Ule mwisho wa maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, nadhani unaweza kuwa umefikia mwisho sasa. Kile kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunakisubiri kwa muda mrefu, nadhani sasa kinaenda kufikia mwisho kabisa, kwa sababu imekuwa ni story ya muda mrefu sana na uthibitisho haukuwepo. Sasa leo rasmi uthibitisho umeonekana. Nadhani wengi tuliona Kajala 1, Kajala 2 zikiwa zimeshanunuliwa na moja ikishawekwa tayari usajili ya Kajala Range Rover ambayo imenunuliwa na Harmonize kwa ajili ya mpenzi wake Kajala. Watu wengi wakisema ilikuwa ni drama, mtu alikuwa anafanya biashara sijui nini na nini, kaposti magari ya watu. Sasa Kajala akaamua kuwaziba midomo bwana. Kwa mara ya kwanza ametimba ofisini akiwa na gari hiyo. Nadhani unaweza kaona video hicho hapo nilichokuwekea hapo. Hiyo ni moja kati ya video inayomuonyesha moja kati ya watu ambao nadhani ni watu wa karibu sana na Kajala. Inawezekana akawa rafiki au mshikaji wake, na yeye ndiye aliyekuwa ameshika simu, huku pia akionyesha hiyo gari ambayo alinunua Harmonize special kabisa kwa Kajala, na iliandikwa hivyo hiyo Kajala. Of course ni moja kati ya gari ambazo watu wengi sana walikuwa wanasubiri muhusika ni lini atakuja kuzitumia, hasa ni leo kaitumia. Lakini hajaishia kuitumia tu. Kama kawaida yake huwa haachi kuwa chapa kijembe kidogo wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanaamini kwamba amekosea, hayuko sahihi na stuff kama hizo. Ukipita katika ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ameweka hiyo video ambayo inamuonyesha urafiki yake na yeye mwenyewe ikiwa inadhihirisha kabisa ndiye aliyekuwa ameshika simu na kushuti hiyo gari Range Rover ambayo Mwamba Makonde, Konde Boy, Tembo himself, Harmonize Bakhresa Badman alikuwa ameshainunua tayari kwa ajili ya kumzawadia mpenzi wake ambaye ni Kajala Frida. Of course ilizua gumzo sana na mwamba aliamua kujitoa. Sasa baada ya hiyo video ikafuata na ujumbe ambao ameuweka Kajala, anasema someone said don't be afraid to start over again. This time you are not starting from the scratch. You are starting from experience. Hii ikiwa na maana kabisa kwamba mtu mmoja alisema kwamba usiogope kuanza upya tena. Anasema safari hii hautokuwa unaanza upya kuanzia katika ile ngazi ya chini kabisa ya awali kabisa ambayo sema let's say kwa mfano kama ni nyumba, labda mtu unaanza msingi, baadaye unasimamisha pagale linakamilika, mara unapaua na stuff kama hizo. Sasa kama itabomoka, anasema usiogope kuanza upya kwa sababu hautoanza kwenye msingi tena. Ndio maana halisi ya huu ujumbe kwamba safari hii hautoanza upya kama hujui chochote, ila utaanza kutokana na uzoefu ulioupata. Kwamba sasa utajenga nyumba, hata kama utafumua msingi wote, unakuwa tayari umeshakuwa na uzoefu wa namna gani ya kuijenga, unakuwa tayari na uzoefu na namna gani ya kufanya mambo yakaenda sawa kabisa. Huu ni ujumbe dhahiri kabisa kwamba kwa wale ambao walikuwa wanasema oh, anaweza kupoteza, ni dharau, anaaibika. Kwa mfano Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya interview kwamba hauoni kama umeaibika kwa sababu ulikuwa kama msemaji wa Kajala na ulisema hawezi akarudi mara na mpenzi wake Mkenya na pesa kumzidi Harmonize na safu kama hizo. Sema yeye hajaaibika wala hajaadhirika chochote, ila isipokuwa aibu inarudi kwa mwanamke, maana yeye ndiye aliyefanyiwa hayo mambo. Kwa wanaamini kwamba aibu ipo kwa Kajala ambaye amekubali kurudi kwa Harmonize, kwamba wale ni watu ambao wamekuwa na aibu kubwa zaidi kuliko kawaida, huku akimaanisha kwamba Kajala amefeli kiwango cha juu kabisa kwa sababu amerudi alikotoka. Ni ngumu sana kurejea matapishi na mambo kama hayo. Sasa Kajala anakuja kuwajulisha hapa kwamba kuna mtu alisema usiogope kuanza upya kwa sababu safari hii hautoanza upya as if unarudi nyuma kabisa. Hapana, unaanza kwa kutumia uzoefu uliokuwa nao. Sawa na yeye kwamba asiogope kurudi kwa Harmonize kwa sababu kwa Harmonize kwa sasa haendi kuanza kuishi na Harmonize kwa kumfahamu kwa awali saizi. Hapana, ni kwamba ni moja kati ya watu ambao tayari alishafahamu muda mrefu, anajua tabia zao, anajua udhaifu wao, anajua mazuri yake, so haitompa shida tena, na ndio maana tayari amesharudi. Nadhani wengi tunafahamu kwamba tayari habari kubwa iliyoenea ni yeye kutangazwa kuwa moja kati ya ma CEO, lakini pia na manager wa Konde Music Worldwide. Mchongo DJ7 alijisemea mambo ya pesa na fedha bana yatakuwa yanatokea kwa Kajala. Wewe unaenda kusaini tu kwa Mwasibu, mchongo unakuja kupita kwa Frida Amani ama I mean Frida Kajala kumradhi. Lakini Harmonize pia alishare naye video ambayo inaonyesha nguo zake zimepangwa vizuri kabisa kwenye kabati lake, na huku akithibitisha kwamba hajawahi ama ni muda mrefu nguo zake zimekunjwa na kupangwa vema kabisa kwenye kabati kama alivyozikuta vile mara baada ya Kajala kutembelea kwake. Anasema ni moja kati ya watu ambao walifanya usafi ndani, lakini pia wakapanga vizuri hizo nguo, na anamshukuru kwa sababu ni mwanamke ambaye alimfanya aache pombe alafu arudi gym na kufanya mambo kufanya mazoezi na kuondoa kabisa ule mwili wa kizembe, mwili wa ajabu ambao ulishaanza kujitokeza. So hii imekuja kuwapa nguvu sana Konde Gang FC, imekuja kuwapa nguvu sana wafuasi wa Konde Music Worldwide, kwa sababu wanaenda kuona sasa kwamba yule shemeji yao ambaye wao walikuwa wanamsubiri kwa muda mrefu anarejea katika himaya yao. Shemeji yao ambao walikuwa wanamsubiri kwa muda mrefu anarudi katika wakati ambao wao walikuwa wakiutarajia na kuusubiri kwa hamu kubwa sana. Nikukumbushe tu kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wanasubiri ujio wa Kajala Konde Music Worldwide ni wale ambao ni Konde Gang Die Fan, kwa sababu hii couple kipindi ipo ilikuwa na nguvu kupita kawaida. Sijui Harmonize ana nini, lakini kiuhalisia mara nyingi mambo mengi anayoyafanya huwa yanakuwa na nguvu sana na naenda viral kupita kawaida. Kumbuka hata alivyokuja huyu mzungu naye Brianna naye alienda viral kupita kawaida, japo yeye Harmonize aliweka wazi kwa huyo mpenzi wake kwamba hakuweka moyo wake wote, na ni kwa sababu alikuwa na mtu ambao ameachana naye na bado anampenda na hana uhakika kama ame move on, ambaye ni Kajala. Na baada ya kuona kwamba mbona kama naidhulumu nafsi yangu hivi, najidanganya mwenyewe, akaamua arudishe majeshi. Basi Konde Music Worldwide hawajasita kumpokea Kajala kwa sababu wanafahamu Kajala hakuondoka katika familia yao kwa makosa yake yeye, aliondoka kutokana na makosa ambayo bosi wao ndiye aliyekuwa ameyafanya. Chopa TZ tayari alisha tujulisha na kutuweka wazi kumkaribisha Kajala katika management team, lakini pia katika uongozi mzima wa Konde Music Worldwide, huku wao wakisema wanamfahamu Kajala yupo kwenye industry muda mrefu. Na nitakuletea moja kati ya video ambayo inaonyesha historia ya Kajala. Kumbe alishawahi kuchora script ya Uno ya ngoma ya Harmonize, yeye ndo aliandika ile video nzima, unajua imeandaliwa na Kajala. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wapo katika tasnia ya muziki muda mrefu. P Funk Majani amekuwa naye kwa kitambo, ambaye huyu tunasema ni wachora barabara wa Bongo Flava yetu kutoka pale Bongo Record. So wengi wanasema katika management anaweza akafanya vizuri kwa sababu analifahamu soko vizuri na yupo kwenye soko muda wote, japo wengine wanasema uwepo wa Kajala as a manager and CEO hautokuwa vizuri sana kwa sababu sometimes mambo ya kifamilia na ya kikazi kuna umuhimu yakae tofauti. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Acha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Na hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kushare na ndugu jamaa na rafiki, kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV na kuturn on notification baada ya kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele. Hatua TV with you everywhere.